Basi mzazi wa kike na haswa kutoka jamii ya wafugaji amelaumiwa kuwa chanzo cha mila potovu ya ukeketaji miongoni mwa wanao wa kike. Hili limejitokeza kwenye warsha ya kuadhimisha siku ya wanawake ulimwenguni ambapo mashirika mbali mbali ya jamii yamewataka wazazi wa kike kusimama kidete katika vita dhidi ya mila hiyo ambayo inamnyima fursa mtoto wa kike kupata masomo. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho Madhuva alikuwa katika eneo la Loitoktok, kaunti ya Kajiado, na amerudi na taarifa ifuatayo.
Usiishi kama wewe kifaranga lori toi.
Mashairi, maigizo na hata nyimbo za kutumbuiza kutoka jamii ya Wamasai zilikuwa nyenzo mahususi za kupitisha maudhui yenye ujumbe maalum kwa mzazi wa kike. Mji wa Loitoktok ulioko kaunti ya Kajiado ukinoga maadhimisho ya siku ya wanawake ambayo hukumbukwa kila tarehe 8 mwezi Machi.
Kama ni kazi.
Simulizi kadhaa zikitolewa zenye shuhuda za kueleza masikitiko ya wahusika waliowahi kupitia mkondo huo wa kisu cha ngariba miongoni mwa jamii za wafugaji. Alice Masinti mwenye umri wa miaka 30, mzaliwa wa kaunti ya Kajiado, anasimulia jinsi kisu cha ngariba akiwa na umri wa miaka 12 peke yake nusura kimnyime fursa ya kupata elimu, lakini kupitia uhisani wa kanisa la Katoliki kijijini Rombo, Alice akawa na mwamko mpya maishani walipojitolea kumrudisha shuleni.
Mimi nilipokuwa niko shule nilipitia ukeketaji na niliona marafiki zangu wengi, madada zangu wengi wakiwa wamepitia hilo hilo kitendo.
Alice kwa ushirikiano na Matilda Timpiani mwenye umri wa miaka 24 wameamua kuwa wanaharakati wa haki za mtoto wa kike. Mara kwa mara utawapata vijijini wanakohubiri ujumbe wa kutupilia mbali mila ya ukeketaji ambayo husababishia wasichana mafadhaiko na msongo wa mawazo kutokana na asilimia kubwa ya uwezekano wa kupokonywa fursa ya kuendelea na masomo na kuozwa katika umri mdogo.
Bado tu kuna ukeketaji, haijaisha bado, kwa sababu unaona mtoto mdogo kama miaka 10, 12 anakaa na mzazi, haendi shule, labda anaenda shule anarudi nyumbani. Sasa mzazi anakuja anamkeketa, hana nguvu, hana sauti ya kujiongelelea.
I feel we still have a long way to go because many are the times when our focus is shifting to women who have already like we older women, instead of focusing on young girls who are dropping out of school every day because of early pregnancies.
Dorcas Sapit kwa upande wake alipitia unyanyapaa alipokuwa mdogo. Kisa na maana, wanarika zake wote walipitia kisu cha ngariba kasoro yeye. Masomo yake yaliathirika pakubwa, akimlaumu mamake kwa kumnyima haki yake.
Nikauliza rafiki yangu mmoja akaniambia, unatengwa kwa sababu wewe hujakeketwa, wewe huwezi kuwa kama hao. Sasa wewe bado ni msichana, wewe bado ni mtoto, haufai kuoga na hao. Na ikazidi mpaka nikafika class 7. Baadaye ndio nikarudi nyumbani nikaambia mama, sasa penye imefikia sitaweza.
Na japo hatimaye aliepuka kisu hicho alipohamishwa shule, aliishia kuolewa katika kaunti ya Kajiado ambako desturi hiyo hiyo inapewa kipaumbele. Kupitia shirika linaloongoza la kupigania haki ya mtoto wa kike, kila kukicha anasema na kwaruzana na wazazi walio na kasumba kwamba msichana sio kamili iwapo hajatahiriwa.
Hiyo yote yenye nimepata, hata watoto wote nimerescue, ni kwa sababu ya mama mzazi mwenyewe. Pia mzazi mwenyewe huyo mama anachochewa na wamama wengine, alafu na pia na jamii. So unapata wamama wakiamua kutushikane mkono, hii kitu itaisha.
We have gender officers at the county. So and wanaendeleza hii kazi na inagusia youth, women, girls, persons with disability. So I can say there is progress because there is work going on.
Ndio tunasema ni hawa vijana, ndio tunasema ni hawa kina baba, lakini pia sisi akina mama tuko na jukumu. Je, unatuma mtoto akachote maji usiku? Je, unatuma mtoto, unaacha mtoto wako anafika nyumbani jioni?
Japo ni mila ambayo imekita mizizi katika jamii ya Wamasai, kila maadhimisho ya aina hii yanapofanyika, basi wanakumbushwa umuhimu wa kuitupilia kwenye kaburi la sahau na kukumbatia maendeleo. Cecilia Wakesho Madhuva kutoka eneo la Loitoktok, kaunti ya Kajiado.
Naam, shukran Cecilia Wakesho Madhuva.